Give me this opportunity
Pamoja na baraza lote la kanisa.
and together with all the elders of the church.
Nitaomba mbele tusikie neno la Mungu.
I'm gonna ask something before we hear the word of God.
Nitaomba tukamate nyimbo tu ya wokovu,
Let's all take our salvation songs.
nyimbo ya wokovu namba 179,
170.
179.
179.
Tutaimba yote. Nataka tuimbe tu ile ya pili na ya tatu, mahubiri pamoja na watu wote wa Mungu. Mahubiri na nyimbo za wokovu
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kulingana na muda wetu mdogo sana,
Based on the time,
tuko na meza ya Bwana na tuna mengine ya kuvaa kisha baada ya ibada.
we have communion and we have other stuff to do after the service.
Basi bila kukawia,
Without taking time,
tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo,
we're going to open our Bibles in Genesis.
Mwanzo 6.
Genesis 6.
Taomba ndugu Agano
I'm going to ask Evangelist Agano
atuombee, aweze kutusomea Mwanzo 6 aanze 5 hadi 7.
to read for us Genesis 6, 5 to 7.
Na tunaenda kusoma kitabu cha Mwanzo 6:5-7. Biblia inasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analo.
Ni baya tu siku zote. Bwana akagairika. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimemfanya. Amen.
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 Biblia yangu inasema ninajuta ya kwamba nimewafanya.
The Bible says the Lord is unpleased by our making.
Unajua, kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya matendo yetu, Mungu aliweza kujuta.
Because of our sins and our actions,
Kwa sababu gani aliumba mwanadamu?
God regretted creating mankind.
Alijuta.
He regretted it.
Basi tusome tena Mathayo 24,
Let's also read in Matthew 24,
tuanze 35 hadi 40.
13 to 14.
Mathayo Mtakatifu 24, tuanze kwa 35 hadi 40.
Matthew, let's start at 13 to 14.
Tunasoma Mathayo 24:35 hadi 40. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni.
No, 40 mwisho.
Na ndio hapo ni. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Natanguliza kwanza kushukuru kwanza wote ambao walichangia madhabahu hii.
I want to thank everybody who contributed to this altar.
Ni mradi ambao tumeweza kuileta
It's far away it came,
na watu waliweza kutii na kutosha.
and people obeyed and gave.
Na haya ndio tunasema iko kati ya vitu ambavyo unaweza kuweka akiba yako mbinguni.
And this giving is for something to remind God for.
Ni vitu ambavyo unaweza kumkumbusha Mungu katika maisha yako.
It can remind God to God in your life.
Wakati wa kale nilikuwa, wakati mwaka jana nilikuwa nasema lazima tuwe na vitu vya kuweza kumkumbusha Mungu.
Last time I said we should have some things to remind God of.
Kukumbusha Mungu sio tu mpaka umtumikie,
So, reminding God is not just only for you serving Him,
wala mpaka uwe mhubiri wala mwimbaji.
or for you to be a preacher or a singer.
Hata katika mali yako unaweza kumtumikia Mungu.
And then even with your money, you can serve God.
Tuliona Afrika wakati wa kale
We see Africa in the old days,
watu walikuwa wakimtumikia Mungu katika mali zao, na walikuwa na vitu kumkumbusha Mungu.
people used to serve God with their money. And then things to remind God of.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Hapa tunataka kuona kichwa chetu cha neno ya mchana wa leo:
Our topic of the word today is
chunga imani yako kwa Yesu.
keep your faith in God, in Jesus.
Kila kitu ni ubatili duniani.
Everything else is a waste.
Chunga imani yako kwa Yesu Kristo.
Keep your faith in Jesus Christ.
Kila kitu ni ubatili duniani.
Everything else is a waste in the world.
Nasema kwa sababu ya hiyo,
I'm saying this because of,
kwa sababu ukisoma katika Yakobo 4:4,
if you read in John 4:4,
Mungu, mtu wote ambao anapenda vitu vya dunia
everybody who loves worldly stuff is the enemy of Christ.
ni adui wa Mungu. Amena.
Amen.
Mtu wote anapenda vitu vya dunia
Everybody who loves worldly stuff is the enemy of God.
ni adui wa Mungu, kwa sababu vitu vya dunia
Because worldly earth stuff
ni vitu vya kutaka Kukuvutia na kukupoteza.
It's the things what God will blind you and make you lost.
Na kama ukikuwa mtu wa kupenda vitu vya mbinguni,
And if you are the person who loves earthly stuff or heavenly stuff, you won't love earthly stuff.
hautapenda vitu vya dunia. Na ndio maana utaona tofauti ya watu wa dunia na watu wa katika Mungu.
Because you're going to see the difference between earthly people and the people of God.
Maisha yao iko tofauti.
Their lives are different.
Hawana maisha ya kujisumbua, kujipamba.
They don't have a life that they are like always wasting time.
Wanatosheka na hali yale Mungu amewapatia.
They are satisfied with what God gives them.
Lakini mtu ambaye anapenda vya dunia,
But people who love earthly stuff, you're going to see how his attitude is.
utamuona tu hali yake vile ilivyo. Mwenye anapenda vitu vya dunia ni adui wa Mungu.
The person who loves worldly stuff is the enemy of God.
Amena.
Amen.
Utayapata kwa Yakobo 4 mstari wa 4.
If you look in John 4:4,
Inasema kwa kichwa cha neno kwa mchana wa leo ni chunga imani yako kwa Yesu Kristo.
the topic of today is keep your faith in Jesus Christ.
Kila kitu ni ubatili duniani.
Everything else is a waste.
Hapa tunasoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu,
Here we read in Matthew.
yaani habari za Yesu Kristo.
These are the news of Jesus Christ.
Wakati Yesu Kristo alikuwa katika mlima wa
When Jesus Christ was on the mountain of
Mizeituni,
Olives,
na alikuwa na wanafunzi wake.
he had his disciples with him.
Alikuwa na wanafunzi wake.
He had his disciples with him.
Na Biblia inasema kwamba Petro na Yohana wakamuuliza,
The Bible says this. Peter and John, they asked him this.
dalili ya kuja kwako,
What are the signs of you coming?
wala utakuja wakati gani tena?
Or what time, when are you going to come again?
Na Yesu Kristo alikuwa akiwaambia dalili ambazo za kuonyesha kama atakuja.
And Jesus Christ will explain to them the signs showing he's going to come back.
Akawaambia kwamba mjihadhari, kutakuwa wanabii wa uongo,
He says, don't be like liars.
msiwafuate.
Don't follow liars.
Lakini akawaambia kwamba
He also said this.
siku hii hakuna mtu ambaye anajua siku.
That day, nobody knows the day.
Ni mwana, ni malaika, ni Mungu peke yake.
It can be the child, it can be the angels, only God himself.
Mungu peke yake anajua siku ya kurudi kwa Yesu.
Only God knows when Jesus Christ is going to come back.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Tuko pamoja?
Are we together?
Kama mnasinzia.
Look, you seem like you're sleeping.
Akawaambia hata mwana hajui, hata malaika wa mbinguni hawajui.
He says even the child, even the angels, it's only God himself.
Ni Mungu peke yake anajua siku Yesu Kristo atakuja kuchukua kanisa.
God knows the day Jesus Christ will come to pick up his church.
Lakini akaendelea kuambia, kumbuka wakati itakuwa kama vile wakati wa Nuhu.
But he continues saying, it's going to be a day like the days of Noah.
Wakati wa Nuhu ni kama vile leo tunaishi leo.
Like the day of Noah. It's like we're living today.
Leo watu wanakuwa wako katika shughuli zao.
People are in their own world.
Watu watakuwa wakioa na watu wakioa na kuolewa.
People are going to be married and be unmarried.
Watu watakuwa katika business yao.
Everybody's going to be in their own business.
Lakini italinganishwa na siku ya Nuhu.
But it's going to be compared to the day of Noah.
Amena.
Amen.
Unajua wakati Mungu alimwambia Noa ajenge safina.
We know that when God told Noah to build an ark,
Wakati Mungu alimwambia Noa ajenge safina,
when God told Noah to build an ark,
kwa sababu alimwambia ajenge safina kwa sababu aliona mabaya mingi katika dunia.
the reason he told Ark to build an ark was he saw a lot of uncleanness in the world.
Na kwa sababu ya kuona mabaya katika dunia, Mungu akapenda aharibu dunia ya kwanza.
And because he saw a lot of dirtiness in the world, God wanted to destroy the first world.
Kwa sababu dunia ya kwanza aliharibu kwa maji.
He destroyed the first world with water.
Na dunia ya pili ni ya kwetu, ataiangamiza kwa moto.
And the second world is this world is going to be destroyed by fire.
Amena.
Amen.
Hii dunia ataiangamiza kwa moto.
This world is not destroyed by fire.
Ya kwanza iliangamia kwa maji.
The first world was destroyed by water.
Na Mungu akaona kwamba dunia inakuwa na machafu, inakuwa na uchafu sana.
God saw the world was full of dirtiness.
Akaona maasi inakuwa mingi.
He saw a lot of dirtiness.
Watu wanafanya dhambi sana.
People were sinning so much, and God was angry.
Na Mungu akakasirika, akataka kuangamiza dunia.
He wanted to kill the whole world.
Lakini Nuhu akapata neema kwa sababu yeye aliwaza kumcha Mungu.
But Noah was graced because he will please God.
Na Mungu akamwambia atengeneze safina.
And God told him to make an ark, create an ark, build an ark.
Nuhu alikuwa na miaka 600.
Noah,
Biblia inasema
106, 600 years, 600 years.
alikuwa na miaka 600 wakati Mungu alimwambia ajenge safina.
It was 600 years when God told him to build an ark.
Alikuwa na miaka 600.
It was 600 years when God told him an ark.
Sijui kwa leo dunia nani anafikisha miaka 600.
I don't know in this world we can reach to 600 years.
Leo tuko tunaona hapa tu 65 wazee mkambani tayari wameenda.
We see like people already died by the time they're 60 years old.
Lakini Biblia
It's going to be Gharika.
Mafuriko.
It's going to be Mafuriko.
Sorry. Mafuriko itakuja
Oh, because of flood, the flood is going to come.
na itaangamiza dunia mzima.
And it's going to destroy the whole world.
Amena.
Amen.
Na wakati Noa alikuwa akijenga safina,
And when Noah was building the ark,
na iko nalinganishwa na siku ya leo ambao watumishi wako wanatosha neno la Mungu kuhubiri, kuambia watu watubu, watu wampatie Yesu maisha, lakini watu wanashughulika na mambo yake, mambo ya dunia.
it's compared to the days of these days today. Like the servants of God are preaching the word of God, telling people to stop sinning and give their life to Jesus Christ. But people don't, they only care about worldly stuff.
Wanasahau kwa mambo ya dunia ni mambo ya kupita.
They forgot the worldly stuff are only passing by.
Na wakati Nuhu alikuwa akijenga safina, Biblia inasema kwamba walimcheka.
And when Noah was building the ark, the Bible says that people are laughing at him.
Ni kama vile tuko tunachekewa siku ya leo.
It's like us for being laughed.
Unasimama kwa madhabahu, unasimama unahubiri Injili, unasimama kwa YouTube, unasimama kwa Facebook, wengine watakutukana.
You stand on the altar, you're preaching the gospel. You stand on the gospel, stand on YouTube, on Facebook, people are insulting you.
Wengine watakutukana kwa sababu wako katika mambo yao.
People will insult you because they're in their world.
Lakini Biblia inasema wakati Nuhu alikuwa akijenga safina, watu walimcheka Nuhu, kumwambia mvua itatoka wapi Nuhu?
But the Bible says, when Noah was building the ark, people laughed at Noah. Telling him, where is the rain going to come from?
Mbona umezeeka wewe mzee?
You have become a grandpa.
Amena.
Amen.
Na wakati gharika, wakati mvua ilianza, Biblia inasema kwamba mvua ilinyesha siku 40, asubuhi na jioni.
When the rain started raining, the Bible said this. It rained for 40 days, in the morning and night.
Uangalie mvua ilianza siku 40, asubuhi hadi jioni.
The rain was raining for 40 days, morning to night.
Madirisha za mbingu zilifunguliwa,
The windows of the heaven opened.
maji iliteremuka na ikayala mji mzima.
The rain came down, and it was full the whole earth.
Watu wakaangamia, watu walikufa, watu wakasahau.
People died. People died. People forgot
Wakati waliona Noa iko anajenga safina, walikuwa wakimcheka.
that Noah was building the ark. They were making fun of him.
Leo tunahubiri, watu wanatucheka.
Today we preach. People laugh.
Leo tunahubiri, watu wanasema tunakosa vya kufanya.
Today we preach. People think we're wasting our time.
Tunaambia watu tunahubiri, lakini watu hawajali.
We're telling people, but people don't care.
Biblia inasema kwamba itakuwa wakati kama vile ya Noa, kwa sababu hakuna mtu anajua siku wala saa ya kuja kwa Yesu Kristo.
The Bible says this. It's not like the days of Noah. Because no one knows the day or the time when Jesus Christ is going to come.
Lazima tuwe tayari kila wakati kwa kumsubiri Yesu Kristo.
It's special for us to be ready when Jesus comes.
Amena.
Amen.
Wakati mmoja nilikuwa kwa Facebook,
One time I was on Facebook,
nilikuwa nikizungumza, nilikuwa natafakari habari ya ndege ya Ethiopia wakati ilianguka.
I was meditating over all the Ethiopian plane crashed.
Wakati ndege ya Ethiopia ilianguka, tuliona kwa TV, tuliona kwa YouTube.
When the Ethiopian plane crashed, we saw on TV, saw on YouTube.
Nafikiria kwamba wale watu walikuwa ndani ya ndege walikuwa wanatumaini kama wameruka wameondoka watafika salama kule wanaenda,
I think that those people in the airplane, they had hope that they are going up, they're going to reach safety.
lakini kwa sababu hawajui kitu kitawatokea mbele.
But they didn't know what was in front of them.
Lakini Biblia ndio kisha baada ya habari kusikia, baada ya saa 6 tu walikuwa marehemu.
When we heard the news, only 6 minutes, they were dead.
Baada ya saa 6, baada ya dakika 6 tu ndege kwa kuruka, wote walikuwa hawako tena katika dunia.
Only 6 minutes. Only 6 minutes. Just when the plane rise up, everybody, the world has That's how the world is going to be.
Na ni hivyo itakuwa, hatujui siku wala saa ambayo Yesu Kristo atakuja kuchukua kanisa.
You don't know the day or the time when Jesus Christ comes to pick up his church.
Lazima itakuwa kama vile wakati wa Nuhu.
It's not the time of Noah.
Lazima tuwe tayari kila wakati, tusafishe maisha yetu, tuwe wenye kujitakasa,
It's special for us to be ready all the time. Let's fix our life. Let's be always confessing. Clean.
wenye kujitakasa.
Always washing ourselves.
Amen.
Amen.
Najua wewe nawaambie mfano mtu mmoja, unajua ni vyema kutumikia Mungu tungali vijana.
Let me give an example of one person. It's very good to serve God while we're still youth.
Tusisubiri wakati ya uzee, kwa sababu hatujui.
Don't wait until you're old, you
Wengine wanasema nitatumikia, nitakula kwanza maisha yangu kwanza raha, na haujui wakati ambao Mungu anaweza kutisha katika dunia na utaenda wapi.
because I'm going to first enjoy my life. But you don't know when God is going to remove you out of this earth. And you don't know where you're going to go.
Sio kila mtu anaweza kupata neema ya katika uzee kuokoka.
Not everybody has grace to be saved while you're old man.
Wakati nilikuwa naongea na mamangu juzi juzi hapo kwa simu, alikuwa ananiambia kwamba alikuwa kwa maombi, tuko nashangaa kuona mtu
When I was talking to my mom this past, she was telling me this. She was telling me this. As she was praying, Sometimes other people have grace, but you are still youth.
Lakini ungaliki kijana, usisubiri wakati aseme ya uwezo kutumikia Mungu, kwa sababu haujui wakati gani unaweza kuondoka duniani.
Don't wait till you're old and serve God. Because you don't know when the time you're going to leave this earth.
Ile neema ambayo ule mzee alipata, pengine wewe hautaipata.
The grace that men receive, you won't receive that grace.
Siku ziko zinapita, hazitarudi nyuma.
The days are going by. They're not going backward.
Siku ziko zinaenda mbele.
The days are going forward.
Mwaka na mwaka inaposogea na siku zetu za kufa zinasogea.
And years and years go. And the days of us being dying are coming close.
Siku inapita na siku vile siku zetu za kuishi duniani ziko zinasogea.
The years go by. It's also our life, the day dead.
Lakini lazima tuwe watu wa kufikiria maisha yangu baada nikitoka duniani, nikifa leo nitaenda wapi?
But should be people who think our life. If I leave this earth, if I'm born today, where am I gonna go?
Nitaenda wapi?
Where am I gonna go?
Fikiria haya, nitaenda wapi?
Think about that. Where am I gonna go?
Unaangalia naishi maisha ya uchafu, maisha ambayo hayampendezi Mungu, maisha ambayo hautii neno la Mungu.
Am I still living a dirty life? The life doesn't please God. The life that we don't obey God's word.
Jua baada ya maisha yako utakwenda wapi?
Know the afterlife of your life. Where you gonna be?
Utakwenda wapi?
Where you gonna be?
Kuna watu ambao wanapata neema ya kusikia Injili, lakini wanakamatia Injili siaka tu.
There are people who are graced to hear the things of God. But you were just like, but you hear the gospel of God, but you treat the word of God lightly.
Unasikia Injili, unakamatia Injili siaka tu, lakini haupendi kupatia Yesu maisha yako.
You don't give your life to Jesus.
Amen.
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 Uliza jirani yako, Yesu akikuja uko tayari?
Ask your neighbor, if Jesus comes, are you ready?
Leo Yesu akikuja utanyakuliwa?
If Jesus comes today, are you going to be lifted up?
Ndio mambo tujiulize ndani ya moyo wetu.
We should also ask ourselves inside.
Yesu akikuja siku ya leo tutaenda?
If Jesus comes today, are we going to go?
Mimi napenda kujiuliza hayo, na wewe unapenda kujiuliza kama Yesu Kristo akikuja siku ya leo utaenda wapi?
If you ask myself ask yourself, if Jesus Christ comes today, where are you going to be?
Kwani Biblia inasema kwamba itakuwa wakati kama vile wakati wa Noa, kila mtu atakuwa shughuli zake, hakuna mtu anajua sana wakati.
The Bible says this. It's not like the days of Noah. Everybody's going to worry about themselves. Nobody knows the time of the day.
Kama watu wangelijua walikuwa katika ndege hiyo,
If people knew they were going to die in the earth, in the plane,
lakini nafikiria kama wangebadilisha safari yao, kwa sababu hawakujua.
they would have turned their journey. But because they didn't know, they weren't in the plane.
Wakaingia ndani ya ndege kidogo, kuruka tu, vitu hali ikabadilika.
Just the plane lifted. Everything was changed.
Na ilivyo katika maisha yetu, vitu vinaweza kubadilika kwa wakati wote, lakini maana ni kujiweka tayari,
Just like our life like that. Things can change in any second. But the good thing is just make yourself ready.
ni kujiweka tayari katika maisha.
Make yourself ready in your life.
Tuache dhambi, tuache ugomvi na mtu mwingine, tuache kutukanana, tuache masengenyo.
Let's stop sinning. Let's not stop hurting others. Let's stop insulting.
Yale yote yatufanya tukose nini?
Everything is going to make us lose heaven.
Amena.
Amen.
Hakuna mtu anajua siku ya gharika.
Nobody knows the day they're going to die.
Hakuna mtu anajua siku Yesu Kristo atakuja.
Nobody knows the day Jesus Christ is going to come.
Swali langu napaswa kujiuliza, akikuja leo,
The question I'm supposed to ask myself, if he comes today,
tuko tayari?
are we ready?
Tuko tayari?
Are we ready?
Linda imani yako kwa Yesu Kristo.
Keep your faith in Jesus Christ.
Usiwe kitu chochote kitakutosha katika kile ambacho ulichagua.
Don't let anything distract you or get up from your God's life.
Kama ulimchagua Yesu Kristo katika maisha yako, usikubali mtu akupoteshe.
If you choose God as the Lord and Savior, don't let anybody distract you.
Biblia inasema kwamba anakuja na ujira mkononi kumlipa kila mtu kadiri ya kazi aliyoifanya.
The Bible says this, that he comes with the weapon in his hand to pay everything everybody has done.
Kazi yako uliyoifanya hapa duniani.
The works you have done here on earth, that is coming with the weapon.
Anasema anakuja na ujira. Sijui ni kazi gani unayofanya wewe.
I don't know what work you do here on earth.
Ni wakati tutumikie Mungu tungaliki vijana.
It's time for us to serve God while we're still youths.
Unajua tunamuona Mungu lakini hatutaki kuamua. Tunapomuona Yesu tunashindwa kukubali kumpokea.
We see God, but we're refusing to receive Him.
Kuna watu walisikia habari tu za Yesu Kristo,
Other people just hear the word, the gospel of God, and they didn't leave Him.
hawakumwacha. Nafikiria wakati Yesu alikutanana na Zakayo,
I think when Jesus met Zacchaeus,
alimwambia leo, hakumwambia kesho, wala hakumwambia ingine siku.
he told him today. He didn't say yet, he didn't say tomorrow. He didn't say no, another day.
Alimwambia leo, maisha yako leo, leo inanipasa leo nishinde ndani ya nyumba yako.
He said today, your life, today, today. I'm supposed to today for me to come to your house.
Ungali unasubiri kesho, uko unasubiri kesho yake.
You're waiting for tomorrow. You're waiting for another day tomorrow.
Haijui maisha yako hapa, baada ya hapo utakuwa wapi?
You don't know what we're going to be after today.
Haujui baada ya hapo utakuwa marehemu.
You don't know if after today you're going to be dead.
Haujui baada ya kutoka hapo utakutana na nini,
You don't know if you come from today, you're going to find what in the way.
utaenda wapi?
Where you're going to go.
Unajua sisi ambao tunaokoka tulinde imani yetu kwa Yesu Kristo.
As people who are saved, let's keep our faith in Jesus Christ.
Na wengine ambao wanafuata kwa YouTube, wanafuata kwa Facebook, kama ni mlevi, kama ni msharati, kama ni mwizi, kama ni mambo ya dunia na kubeba muda, ni wakati wa kutubu maisha na kumpatia Yesu maisha.
And those people who are following on YouTube, who are following on Facebook, if it's an alcoholism, if it's an adulteress, if it's a thief, if it's a what is taking your time, it's time for you to repent and give God your life.
Baada ya kufa utaenda wapi?
After you die, where are you going to go?
Bartimayo alisikia habari za Yesu.
Wala kuomba sana sio utasema tutabeba mbinguni.
Or praying too much is not going to make you go to heaven.
Hakuna vyeo yoyote itabeba mtu mbinguni.
There's no plane that's going to take you to heaven.
Roho yako na Mungu wako.
Only your heart and your God.
Uko namna gani na Mungu wako?
How are you with your God?
Watu wanajifariji, tunaomba sana.
People encourage themselves. We pray so much.
Watu wanajifariji, tunahubiri sana.
People encourage themselves, we pray, we preach a lot.
Lakini hayo hayakuwa ndio itatufanya tuingie mbinguni.
But that's not the reason why we're going to go to heaven.
Kuna mapasta wakubwa tulisikia hapa duniani, lakini ukisikia habari wako katika jehanamu.
There's pastors here on earth. But if you know that you hear the news that you're in hell,
Hapa hapa duniani wanafanyia miso kama wameenda.
here the things are going to go.
Tunajua kama walitumikia Mungu, lakini tunasikia habari kama wanaona jehanamu.
We know we know them serving God. But we hear the news that they're going to hell.
Kitu ya maana ni maisha yako wewe na Mungu.
The important thing is your life with God.
Acha wanadamu akufikirie jinsi Mungu akufikirie.
Let